Tanga inaendelea kuandika historia. Na katika kuandika historia tuna kila sababu ya kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono makubwa aliyoyaona ya uwekezaji wa bilioni 429.1, ambapo kina hiki kimeongezwa, lakini na ukarabati mkubwa na ununuzi wa vifaa vingi vya kuweza kushusha vitu mbalimbali, makontena, magari na kadhalika kutoka kwenye meli zetu. Ni wiki mbili tu zilizopita tulipokea meli kubwa ambayo ilikuwa na uzito wa tani 33,000. Leo hii meli hii ina tani elfu kumi na ni kumi na tatu. Ni haina tani nyingi, lakini ni meli ambayo imeleta makontena mengi sana katika bandari yetu. Meli hii imekuja na makontena 463. Na katika kontena hizo, kontena 261 ni za mizigo ya ndani ya hapa Tanzania. Kontena 182 zinakwenda katika nchi zetu za Afrika Mashariki na SADC. Kuna inayokwenda Malawi, na kwenda Zambia, kuna inakwenda Rwanda na inakwenda Uganda. Zote hizi inamaanisha kwamba lango la Afrika Mashariki na SADC ni kupitia bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam. Ndio maana tunasema hakuna mtaji mkubwa, hakuna tunu kubwa kama tunu ya amani na utulivu katika nchi. Sisi utulivu huu sio kwa manufaa ya Tanzania, lakini kwa manufaa hata ya majirani zetu. Leo kukiwa na vurugu, ina maana wenzetu tunawakwamisha, lakini na sisi wenyewe tunajikwamisha. Kwa hivyo ndio maana sisi tumekuja hapa kushuhudia tukio hili la kihistoria. Nchi ya Irani ni marafiki zetu wa miaka mingi, ni ndugu zetu, na tumefurahi kwamba ni meli ambayo inakuja kwa muda mfupi sana. Ukileta mzigo kutoka China inachukua siku 21, lakini mzigo kutoka Irani inachukua siku 8, 7 mpaka 8. Hii imechukua siku 8. Kwa hivyo mtu unaweza ukaagiza wakaleta meli hata mara mbili kwa mwezi, hata 3. Ni sisi tujipange kuweza kuhakikisha kwamba meli ikija hapa na mizigo inaondoka na mizigo.